Tunao wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha kwamba tunaacha kunyoosheana vidole, tunahakikisha kwamba uchunguzi wa kweli na wa kina unafanyika. Chama chetu kinaunga mkono kauli ya rais wetu ya kutaka uchunguzi wa haraka sana ufanyike, watuhumiwa wapatikane na hatua zichukuliwe. Rais ametoa kauli ile kwa ukali kabisa, ameeleza wazi ambapo amekerwa na jambo lililotokea. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi nataka niwahakikishieni wahariri na waandishi, na nipitie kwenu kuwahakikishia Watanzania kwamba Chama cha Mapinduzi kimekasirishwa sana na jambo hili. Mimi binafsi niwaambieni tu, nilipopata taarifa ya ule msiba, Mbowe kanipigia simu kama mara 5. Yaani najua atakachoniambia ni hii habari ya msiba imekuwaje. Na najua kama chama tawala nina wajibu anapoongea hivyo. Ujasiri wa kupokea ile simu niliukosa. Na baadaye nikamwandikia message nikamwambia bwana, nakuomba radhi. Jambo lile linivuruga sana kiasi kwamba nilishindwa kupokea simu yako. Kwa hiyo nawaambia chama chetu kimekasirishwa, na kwa kweli tunataka serikali iharakishe uchunguzi huu na matukio ya namna hii kwa kweli yakomeshwe. Lakini pia tunasisitiza kwa wananchi wa Tanzania kutoa muda wa kufanya uchunguzi. Tuhakikishe kwamba maamuzi tunayoyafanya yanatenda haki. Juzi mmeona tukio la Geita pale. Watu wameona watu wanaume wawili wanapita na watoto wadogo, mmoja na mwaka mmoja na nusu, mwingine mitatu, karibu na mnada. Wameambiana tu hawa ndio wameiba watoto. Wale wezi wa watoto wameanza kuwakimbiza mpaka kituo cha polisi. Wale wameingia ndani, watu wameanza kushambulia kituo cha polisi, na imebidi polisi watumie silaha kupambana na wananchi, kuwazuia wasiwachukue wale watu. Na wale watu wanaamini kwa dhati kabisa kwamba hawa ni wezi wa watoto. Nini kimekuja kubainika? Wale watoto walikuwa kwa bibi yao. Katika wale wanaume wawili, mmoja alikuwa baba mzazi wa wale watoto, mwingine shemeji yake. Wametoka kuwachukua kwa bibi yao na warudisha nyumbani. Ina maana polisi wangewaachia wangeuawa. Tungekuja kujua ukweli wakati jamaa wamekufa. Ina faida gani? Mimi naona hata nyie mkitazama kwenye kesi za Marekani huko wapi, kuna kesi zingine mtu alihukumiwa kunyongwa mwaka 70 na akanyongwa, eti baada ya miaka 40 ndio wanagundua kwamba aliyenyongwa hakuwa muhusika. Sasa ule upuuzi. Ndio maana ni haki, ndio maana wanasema kuna haki ya kusikilizwa na haki ya uchunguzi wa kina, ili usije ukamuonea mtu asiyehusika. Kuja kumuomba radhi mtu ambaye umeisha mnyonga, eti mnaenda kwenye kaburi lake kuweka maua. Ujinga huo. Lazima kama taifa tufanye kila njia kuhakikisha kwamba raia wetu wote wanatendewa haki. Lakini vile vile kama taifa tuhakikishe kwamba mtu yoyote anayetuhumiwa kwa kosa asionekane mkosaji mpaka uthibitisho umetolewa. Na sisi kama Chama cha Mapinduzi tutataka kila inavyowezekana demokrasia katika nchi yetu iendelee kushamiri, mahusiano ya vyama na vyama yaendelee kuimarika, na tuijenge nchi yetu. Mimi naamini kwa dhati bila shaka kwamba hii nchi ni yetu wote, nchi hii ni ya Watanzania wote, na tunao wajibu wa kipekee wa kuijenga nchi yetu kwa kujua kwamba sisi tumerithishwa taifa zuri na waasisi wa nchi yetu, na tunao wajibu wa kipekee wa kuhakikisha kwamba watoto wetu na wajukuu zetu wanakuja kupata taifa zuri na madhubuti. Jitihada zozote za kuzorotesha utulivu na umoja wa nchi yetu lazima zipigwe vita. Narudia kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa vingine kwamba sisi Chama cha Mapinduzi tunaendelea kuamini katika mazungumzo, tunaendelea kuamini katika ushirikiano, tunaendelea kuamini kwamba wao na sisi tuna wajibu wa kujenga taifa lenye umoja na mshikamano, tuna wajibu wa kujenga taifa tulivu. Kwa hiyo tuko tayari kushirikiana nao katika kuijenga na kuiendeleza nchi yetu. Hatuna nchi nyingine. Tunayo nchi moja inaitwa Tanzania, tuijenge kwa nguvu zetu zote.